Mswahili.
Niseme kwake asante Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa rehema kubwa sana na hivi kuweza kuona tena mwaka 2022. Kudra na pekee ndiye anayepaswa kushukuriwa na kusema asante, kwa maana bado tumeendelea kupata nafasi kubwa tena ya kuendelea kumtumikia, kuendelea kutubu na kuenda kuyatenda yale mema sana. Niwashukuru Waswahili wenzangu na nikisema asante kabisa kwao kwa kushirikiana na mimi 2021 na sasa 2022. Asante sana Mwenyezi Mungu, lakini asante kabisa kwa wale ambao tumekuwa tukifanya kazi wote tokea mwaka 2021 na sasa 2022. Yapo mengi sana nimeandaa kwa mwaka huu na nihakikishe nitaendelea kuwajibika katika maisha na kazi yangu, na wasalimu katika salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Shukrani za kipekee kabisa kwake producer wangu, cameraman wangu wote, soundman na wale wote ambao wameshiriki. Tumeenda wote 2021 na sasa 2022 tunaenda kukimbiza mchaka mchaka. Nipo Kagera leo nikiufungua mwaka hivi na kupata asante nyingi na baraka tele kwa wakazi wa huku. Naenda kumuona moja kati ya kijana wa kipekee kabisa, lakini nataka nikuulize, umewahi kushuhudia ama kukutana na mtu ambaye amekimbizwa wizi, akawekewa mapila na akachomwa moto, akakurupuka kwenye moto huo? Mmoja kati ya kijana anayesifiwa kwa wizi na sifa nyingine nyingi zilizokuwepo mbaya, Kibelelo. Naenda kumuona leo, naenda kuzungumza naye mambo mengi sana nikifungua 2022 kwa staili hii hapa. Zawadi ya kipekee kabisa kwangu kwa Mwenyezi Mungu ni afya na uhai. Nami nikimshukuru uwajibikaji, jitihada na juhudi zangu mimi kuweza kuheshimu kazi yangu na kupambana na maisha yanayoenda mbele. Niseme na kukiri wazi, Waswahili wanasema palipokupwa hakuna uvuvi. Narudia, palipokupwa hakuna uvuvi. Maji yamejaa hapa. Niite Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Ala moja ikai panga mbili, na mimi ndio panga la huku Uswahilini. Karibu, niite Mswahili.
Mswahili.
Mwanangu mwenyewe kabisa, Kibe boy, Kibelelo. Oza, niambie tano hili baba.
Niambie mkurugenzi.
Oya oya, kamata huko.
Oya oya baba.
Kamata mkonga ushike kwa hapa. Sema nao. Sasa Kibelelo tukae hapa.
Niambie baba.
Kae hapa mwanangu mwenyewe.
Niambie baba.
Hadithi, hadithi, hadithi njoo utamkolea, na hapa ndipo inapokolea vyema kabisa na mwanangu mwenyewe. Jembe kabisa, msumari huu hapa wa jahazi. Safari yangu ndefu kabisa kuja kumtafuta mwanangu. Hapa panaitwa Popo Bawa kama ambavyo nilivyokuambia. Na hadithi ya Popo Bawa ni ndefu kidogo kwa sisi wa zamani, na hili tunalikumbuka na mlilisikia sana. Ili sitaki kulizungumza, sijaja kumtafuta Popo Bawa, nimekuja kumtafuta Kibe Boy, Kibelelo, mwamba mwenyewe huyo hapa. Kuna hadithi nyingi sana katika maisha na kijana utajifunza. Mimi ni kama daraja tu. Kibe vipi mwanangu?
Shwari kakangu.
Iweke karibu hapa.
Shwari kakangu.
Shwari kabisa. Ulikuwa wapi?
Shwari kakangu.
Mbona nimekutafuta sana?
Niko katika mishemishe zangu bwana. Sasa hivi tena nilikuwa katika mazingira yangu, si unajua tena mazingira ya ubavi ubavi, lakini sasa hivi nimeamua kuacha. Nimerudi katika mazingira, nabeba beba taka, nabeba beba mizigo.
Mambo yako ya zamani
Binadamu wananikubali sasa hivi. Mambo yangu ya jamii yananikubali.
jamii na kukubali.
Mambo yangu ya zamani mimi niyaache.
Umerudisha kwenye mpira wa kipa.
Nimerudisha mpira kwa kipa.
Kibelelo, una hadithi nyingi sana ambazo zinaweza zikafunzwa kwa vijana.
Ndio.
Vijana wengi sana wanaweza kawa wanalichukulia hili swala poa, lakini mimi naamini kukutafuta wewe kulikuwa na sababu ya kimsingi vijana wajifunze katika historia yako.
Ndio.
Tuanzie katika historia yako ya kuchomwa moto na ukaokolewa na polisi ukiwa umezungushiwa mapira. Ilikuwa wapi na ilikuwaje?
Kizungumza hivyo naweza nikalia. Yaani nikizungumza hivyo naweza nikalia.
Ilikuwaje Kibelelo?
Da. Mara ya kwanza katika mazingira yangu ya pelaso pelaso ya kuani ya ku si ndio pelaso pelaso kwenye kuiba.
Kuiba kupela nini?
Niliingia katika mazingira nikanasa
Wapi hapo?
Msasani.
Weka maiki hapa, maiki hapa.
Wanapaita hapa shule ya nani hapa shule ya hii ya nani ya Kinondoni wanapa shule panaitwaje?
Kumbuka taratibu Kibelelo, taratibu kumbuka.
Vipigo hivyo mpaka kichwa kimekuwa kidogo kinasahau.
Unaona, si unaona hata makovu kovu haya wanapa na nikikumbuka ndani.
Tutaikumbuka baadaye. Ulifanyaje? Ulifanyaje hapo mpaka ukanasa?
Basi hapo niliingia katika mazingira fulani ya nyumba ya mtu huku na huku, katika mazingira mimi nilikuwa nakata wavu kwenye
Madirisha.
madirisha, si unaelewa?
Ndio ilikuwa design yako. Mkato wako ulikuwa wapi? Boxi, pembe tatu ama ulikuwa unakataje?
Mimi nilikuwa nakata pembe tatu.
Pembe tatu. Kwa hiyo enzi zile ikikuta pembe tatu unajua huyu kibe boy.
Kwa hiyo katika umenisoma, basi nimekata. Katika kukata ni jamaa kumbe alikuwa wamenisoma, wamenizunguka. Katika kunizunguka basi
Mweze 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 mweze.
kakurupuka. Katika kukurupuka
Wana wewe wakakunasa.
wakafanikia na mimi wakafanikiwa kunikamata, wakasema wewe bwege ndo unatuhangaisha kila siku, waje leo tukutoe dagaa.
Leo utaisoma.
Wakanikamata, piga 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 huku na huku, wakaniburuza wakanitoa hadi barabarani
Barabara gani pale sasa? Inaoshuka kwenda kwenye mataa Kinondoni makaburini.
Kinondoni, wanapaita hapa wanapopaki magari wa
Magari yanapakiwa mengi. Takumbuka vizuri.
takumbuka, tuendelee.
Wakakugonga vizuri.
Basi wakanitengeneza huku na huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akajalia na mimi Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nikaomba vidua dua vyangu, likaja defender.
Lakini ameshakutia mapira.
Likaja defender. Bwana vipi? Halo, over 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 over. Mimi kwa mbali.
Ulishazima hapo umelegea.
Nishazimika, nimelegea, washanilegeza kwa mbali. Over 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 over. Basi kuinua jicho pembeni hivi naona usalama.
Wazee.
Usalama, nikaona usalama huu hapa sasa, nimepona. Over. Ikabidi sasa nikakurupuka mimi
Hii shika na mkono huu,
nikakurupuka nikaingia ndani ya defender. Defender linaogopeka, lakini mimi nimelikimbilia defender kaka.
Ila wewe umelikimbilia.
Mpaka kwa defender. Kufika kwa defender bala nilipoingia pale chini nikaanguka chini. Kuanguka chini mimi sikuinuka mimi. Tumekwenda ni defender limetoka limeenda Mwananyamala. Limetoka Mwananyamala. Nimekataliwa mimi. Walivyoona yale madamu nini nini nini, ambia hapana, huyu hatakiwi hapa.
Hospitali.
Huu mpaka Mwananyamala. Mpaka Muhimbili. Muhimbili nayo vile vile titi titi. Abdalla Selemani namshukuru, ambaye sasa hivi yuko kituo cha Kawe. Na hili nalijua jizi kiberero, jizi gaidi. Ani na liweke huko. Likae hapa. Likishapona ili nilipe robati zake. Basi nikaingia nikatibiwa tibiwa pale katika mazingira fulani. Nimekaa kaa siku ya kwanza, siku ya pili Muhimbili hiyo.
Muhimbili hiyo.
Siku ya kwanza, siku ya pili akaja mpelelezi. Habari saizi? Salama. Wema. Wema. Unaitwa nani? Kaambia naitwa Ali Abdurahmani. Sasa kipindi hicho cha wizi siwezi kumtajia jina langu halisi.
Halisi.
Nikamwambia mimi naitwa Ali Kibe.
Alikibe.
Ali Kibe, wewe unatokea wapi? Kaambia mimi natokea Mbagala. Huwezi kusema unapoishi. Umeona? Nikamwambia mimi natokea Mbagala. Sawa. Sasa sikiliza, mimi naomba unipe ushirikiano. Nikamwambia ushirikiano wa vipi? Wewe nipe taarifa imekuwaje? Nikamwambia baba, mimi ni konda wa daladala. Nimeamka na kwenda kuhamisha gari langu. Baada ya kwenda kuhamisha gari langu, natunga ni sentensi ambayo ya ujanja unaoingiliana na wa kazini.
Hiyo unatunga sasa. Za kutengeneza wa kazini.
Kwa yule mpelelezi ambaye alikuja kunichukulia mimi maelezo ili
Aandike sasa faili lako.
aandike. Kwa hiyo mimi
Unamtengeneza.
namtengeneza.
Oh, nimeamsha gari mimi.
Kaambia mimi nimeamsha gari, mimi ni konda daladala, nilikwenda kuamsha gari. Katika kwenda kuamsha gari, baada ya kuamsha gari, wakati nakwenda kuamsha gari mimi nilikuwa na simu na hela. Baadaye nikaona jamaa kama 10 hivi wananifuata, wananisimamisha. Baada ya kuona vile mimi, kwa sababu mimi ni raia mwema na hela na simu, nikaona sio watu wazuri, simama, nikabidi mimi nikimbie.
Na hela ikaanza wakanitia nyange.
Kwenye kukimbia ndo akanitia nyanya, mwizi wa mwizi.
Mwizi mwizi.
Kweli kwa sababu kidogo nina mbio, nilikimbia, lakini baadaye walitokea jamaa mbele wakanizidi, wakaniwekea mguu hivi nikaanguka.
Wakanizidi.
Ndio ile tia mapanga, tia mapanga,
Kwa hiyo ulipigwa mpaka mapanga.
hadi mapanga si unaona kichwani.
Wakati wanakuwekea matairi ulikuwa bado una akili zako timu una
Sasa baada ya kunipiga mapanga, nikazimika, nikawa sijitambui, sijielewi. Ndo akaniweka barabarani. Baada ya kuniweka barabarani ndo akanachukua matairi. Matairi wananivisha. Ila kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa kidogo, alhamdulillah, mambo ya akhira, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula.
Naam.
Basi nikawa naomba dua, ya Rabbi, mja wako naumia, ya Rabbi nakufa, ya Rabbi nistiri, ya Rabbi nusuru.
Poa.
Basi Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu, ule moto Haya ambayo nilisoma nisoma Yasini.
Ulisoma aya gani? Ulisoma aya gani bwana? Hebu isome kidogo kama kweli mambo yapo.
Bismillahir rahmanir rahim, billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzila al-azizir rahim litundhira qauma ma undhira abahum fahum ghafilun laqad haqa al-qawlu ala aktharihim inna ja'alna fi a'naqin aghlalan fahiya ila athqami fahum qama'un waja'alna min baina aydihim sadda wa min khalf. Sasa ukishaifika pale waja'alna min bainihim sadda wa min khalfihim sadda.
Sasa unawezaje? Naam. Naam.
Hata Mtume Muhammad, hata Mtume Musa alayhi wasallam alipotaka kuvuka katika mto ule akaambiwa na Mwenyezi Mungu, ukifika hapa waja'alna min bainihim sadda wa min khalfihim sadda, usimalizie, ishia hapa hapa, basi unavuka.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Ndio, katika bahari ile. Naam. Naam.
Na kweli basi mimi nikafika hapo, waja'alna min sadda ya Rabbi, waja'alna min sadda ya Rabbi nusuru.
Naam.
Basi ule moto ulikuwa unawaka ukaona zima. Watu wakasema, ah, bibi yake mchawi huyu, mchawi, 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 mtoto mchawi, mchawi, mchawi.
Kumbe umemshirikisha Mwenyezi Mungu izini hapo.
Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Kwa nini umeshika dini na ulikuwa mwizi?
kabla ya wizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye bibi yangu marehemu aliniingiza katika dini hii.
Naam.
Mambo ya wizi haya kutokana na madawa, madawa nuksi
Baada ya kulevya?
nuksi
Kwa hiyo wewe ulishika dini ila ukaingia kwenye madawa ya kulevya.
ya kulevya.
Hapa ndio ulipoanza wizi sasa.
Nilikuwa na mke wangu, nilikuwa na watoto wangu, madawa
Wote wamekimbia.
bosi niuzi
Siku hizi vipi nakuuliza, wote wamekimbia?
madawa nakwambia.
Sasa hivi uvuti?
Sasa hivi nakunywa pombe.
Madawa umeyakaushia sasa. Ndio maana leo nimekupata kwa sababu bwana Kibe ninayekujua na Kibe ninamjua.
Wewe mimi ningekuwa navuta madawa ungenipata wewe.
Subutu wewe. Leo hapa kukitafutana hapa kutamba bonde yote na bado nisingekupata. Hiyo kwenye wizi umenusurika mpaka umetiwa mapira. Nataka nifahamu.
Ya.
Nje ya wizi ni janga gani lingine katika madawa ulikutana nalo ambalo kwako limebakia historia yenye kovu?
Janga ambalo nilipata lingine, mimi na wenzangu wawili, wengine washakufa.
Hata fadhali bwana. Wizini huko huko.
Tulienda kanisani tukaiba nani nini, hata msalaba hizo nao nini saa.
Msalaba. Saa ya kanisani. Kibe.
Sasa si tuliombewa
Kwanza ulishika dini lakini bado ukawa una hofu ya Mungu mpaka kwenye nyumba za ibada yenyewe ulienda kweli madawa nuksi mwanangu. Umeenda mmekwala na wanza wangapi mlikuwa?
wawili na mimi
Mlikuwa mtu tatu. Kanisa gani mliendaga? Tulikaushie, potelea mbali.
Ndio wakajua bure hapo watanifuata bure.
Potelea mbali tulikaushie. Si ndio watakutafuta wadai saa zao. Mliiba sana nini kwenye kanisa?
Tuliiba saa na kuna vipene kidogo vilikuwepo kama shilingi 70,000.
Mkapita navyo. Na kingine nini mliiba? Au mlichukua saa tu na mapeni?
Hamna. Sana
Wenzio walikufia wapi sasa? Kwenye wizi huo huo au eneo lingine?
Hapana. Wale nao walitoka katika mazingira mengine baada ya kuwasiliana nao mimi.
Ambao wewe kutoka nao. Ah, mlitengana sasa. Na kilichotenganisha lazima tu itakuwa tense. Walipiga kiki nyingi ama wakupiga denda?
Hapo babu unazingua kweli.
Walipiga kiki nyingi au wakupiga denda?
Hamna. Mazingira tu ya kibinadamu tu.
Walifia wapi?
Wao pia nani hapa nani Kinondoni wapi wanapo Mkwajuni.
Pigwa mpaka wakadedi. Lakini bado wewe uliendelea na wizi au uliacha baada ya kufa?
Hapana, baada hapo kufa wale nikasema sasa narudisha goma kwa kipa.
Ulichomwa moto. Nakumbuka uliniambia ukaniambia ulisoma dua moto ukawa unazimika.
Na moto ukawa unazimika.
Lakini hapo umeishia stori yako kwamba wewe sasa upo na mpelelezi hospitali. Iliendeleaje?
Yule mpelelezi wa hospitali nimemdanganya mpelelezi wa hospitali.
Hapo umemdanganya.
Baada ya hapo, baada ya kunichukulia maelezo na katika kumdanganya akaniambia nieleze ukweli na nini na nini, ndio hivyo kama kwenye kumdanganya. Baadaye sio,
Mahakamani.
baadaye akaja tena kanilegeza, kanulia chakula, kanulia soda. Bwana sikiliza, wewe mimi nieleze ukweli sio na nini na nini na nini. Kaambia sawa, wewe nieleze ukweli, mimi nitakusaidia na wala hii kesi mwenyewe kwanza taki kesi na hii kesi
Tunaitupilia kule.
tunaitupilia kule. Tunafanyaje? Wewe nieleze ukweli. Ndio vile.
Ukajichanganya.
Hawa! Nikamtupa. Nikamwambia bwana mkubwa, habari nilizokuambia ni hizo, kama nilizokuambia kwamba mimi ni konda daladala, nilikuwa nakwenda kuhamisha daladala, ndo jamaa wakatokea nani nani. Baadaye yule mpelelezi akaniambia kesho nakuja, kaniandikia maelezo kesho nakuja. Usiku wake nikatoroka.
Hospitali? Kwani hawakufunga pingu?
Sikufungwa pingu.
Hilo ndio kosa ulilofanya.
Nikatoroka. Mpaka kwenye gazeti niliondoka mpaka kwenye gazeti ilitolewa.
Uliondokaje pale Muhimbili? Ulitolewa mpaka kwenye gazeti? Uliondokaje pale Muhimbili?
Mimi Muhimbili pale wakati naondoka, hapo kipindi kile hamna walinzi ama nini. Ta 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 hadi pale kwa walinzi vipi? Tena nilikuwa na mabandeji, ni mapanga na mabandeji. Mlinzi akauliza bwana vipi? Nikamwambia nafanya mazoezi, nimepewa ruksa na daktari nafanya mazoezi. Akaniruhusu nikapita getini.
Getini hapo. Kajichanganya.
Nilipopita getini pale, sikupanda gari pale, kipindi kile gari wanapanda hapa nani, achana na kule fire, wanapanda hapa. Nikateremsha bondeni hapa nani Jangwani.
Jangwani.
Nikashuka pa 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 Nago mpaka Magomeni.
Magomeni.
Magomeni nikapanda gari, kupanda gari raia wa pale wa kwenye gari mule.
Kaona.
Kaka vipi? Nikamwambia la, shwari zangu. Imekuwaje? Nikamwambia la, mimi konda wa daladala.
Uongo wako ule sana.
Wakati nakwenda kuhamisha gari, jamaa walitokea hapo ambao siwajui wala siwatambui, wamenisimamisha. Katika kunisimamisha mimi nikaona hawa sio watu wazuri, nikakimbia, wamenikimbiza, wamenikamata, wamenitia mapanga, ndo hivi. Basi kila abiria kaka, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000.
Ah, kibelelo. Maji ya jioni hiyo. Unachukua ushindi. Dakika 90.
Najikuta mpaka nashuka mi kwangu hapo nani popo nani njia panda Olkomu na 25,000.
Ulirudi nyumbani, ulielekea kwenye ngada?
Nilienda kwenye ngada kwanza kwa sababu ilikuwa
Huyu ndio Kibelelo mwanangu mwenyewe, jembe kabisa. Historia huwa inaandikwa na kawaida yake hutumika kama funzo kwa wengine. Msikilize vizuri na niamini kama kijana utajifunza mambo mengi sana. Karudisha mpira kwa kipa sasa hivi. Ana baya, ana mengi, anaishi na jamii yake kama kawaida. Miaka ambayo namfahamu Kibelelo ilikuwa ngumu sana kukutana naye mchana. Yeye alikuwa kama popo, mchana analizima, usiku analiamsha.
ewala
Ukikutana naye utaisoma namba. Leo jamii imempokea Kibelelo baada ya kukubali kabisa katika maisha yake kwamba unga nuksi. Kapoteza familia, kapoteza watoto na mambo mengi yalipotea katika historia hiyo hiyo ya ngada.
ana mama yake, bibi yake.
Mpaka bi mkubwa naye amepotea, bibi yake ambaye alikuwa anaishi naye. Nataka ujifunze mambo mengi sana kwa Kibelelo. Anatoroka Muhimbili, anaingia kwenye basi na anawadanganya abiria, wanamchangia hela, anashuka Kibelelo. Baada ya kuja nyumbani akiwa na sindano na dawa za hospitali, anaelekea kwenye unga. Kibe boy, ulinunua tensi ngapi pale?
Naam. Nilichukua za shilingi 8,000.
Kurudisha kwanza makakamavu, kwa sababu sasa hivi usiuelewi maumivu makali.
Makakamavu na maumivu yale na sindano nilizopigwa zile.
Ukanyonyea, ukabatua.
Yeah.
Baada hapo
Baada hapo nikavuta, nilipomaliza wanangu ndo wakaja sasa. Mwamba vipi? Mwamba vipi? Wale ambao walikuwa wanajua akafa.
huku watu habari ishakuja kuwa umededi
Mpaka watu waliandaa mpaka jeneza. Kuna mjomba wangu mmoja hapo Sefu hapo nani hapo nani nyumba ya pili hapo.
nyumbani hapo.
Watu walikuwa wanalia, wanajua kabisa Kibe hayupo.
Taarifa zimekuja Kibe kachomwa moto.
Hayupo.
Hatari hiyo. Iko hatari, sio mchezo.
Hayupo, hayupo. Akaja mjomba wangu Sefu, akaja hospitali Muhimbili. Alivyoniona mimi niko Moi na shuka jeupe. Mjomba wangu Sefu akaniambia, mjomba! Mjomba mzima.
Piga kelele hospitali.
Watu wakaambia, vipi mjomba huyu?
Mbona piga kelele hospitali?
Wewe hivi?
Kumbe taarifa huko mtu kadedi.
Kumbe taarifa mtu kadeli na watu wanaandaa turubai, watu wanajiuliza sasa hivi turubai, sasa hivi turubai. Kumbe Kibe mwana wa mtu, mwana wa Mungu.
Kaibuka tena Kibe.
Ji, kuniona watu ndo yeye. Yule ndo yeye.
Na huku anailizia bibi Kibe kimya.
Hawana lizi ya bibi.
Umetoka zako bondeni sasa kugonga mambo yako. Safari ilielekea wapi?
Safari nirudi nyumbani hapo tena na wanangu.
Fika nyumbani.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Mkusa. Nilipofika pale na 25 ile nimeshaitumia 8,000, imebakia kama 10 na kadhaa.
Kama 17
Nikamwambia Mkusa, Luka, kachukue vitu Kino Kreni.
Ukamrusha tena Kino Crane. Kaenda kachukua.
Akachukua mwenyewe.
Akarudi nao mzigo.
Nilikuwa namuita marehemu sasa hivi nilikuwa
Ametangulia mbele yake.
namuita Mkusa Linga.
Wizini na yeye.
Mjomba Musa namjua.
Mjomba Musa.
Mkusa, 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 Mkusa. Kaambia Ruka akachukue vitu.
Mjomba Musa ndo alikuja Muhimbili.
Mjomba Musa anamjua Mkusa.
Anamjua Mkusa. Mkusa karuka Kinondoni, kaenda kachukua vitu, karudi.
Akaruka Kinondoni akaleta vitu, tukawa tunakula vitu. Tumekula vitu tumemaliza na miplasta mibandeji.
Una miplasta hapo. Ushasahau kama wewe umetoka kuwekewa mapira na kuchoma moto.
Nishasahau kama wewe ya.
Baada ya kula vitu sasa bondeni.
Sasa ikabaki ndugu na jamaa kina Musa kina nani, pole 2,000, pole buku, pole.
Kwa hiyo midonda ile kama mtaji hivi.
Ilikuwa kama mtaji.
Mimi ngada sinajua.
Ila
Ulienda, ulikuwa unaenda kusafisha lakini vidonda vyenyewe.
vidonda ni kwenda kusafisha, lakini sio Muhimbili, kwa sababu Muhimbili si nimekimbia. Kulikuwa na daktari wetu mmoja alikuwa anaitwa Peter Magobeka. Huyo ni asosweka wa mtaa.
Ndio. Ndio kana kusafisha safisha.
Hata majambazi
Mambo yanaisha.
kama kawaida.
Kwa hiyo ukawa unaenda, lakini kila siku mzinga wako ulikuwa wewe, mwanangu, na mpango kidogo kasafishe
Anasafisha ni mpaka ku babu, unaona? Unaona ndanga safishe babu, babu si unaona?
2000
Buku mbili, buku na unga.
Kinondoni. Unachukua tena unga, unakuja bondeni unagonga.
Mambo kama kawaida.
Hela ikiisha tu, oya. Si unaona mwanangu, natakiwa nikasafishe.
Unaona mwanangu?
Wengine mpaka wanakosea unarudia tena yani.
Madawa noma. Madawa nuksi.
Ikawaje sasa?
Wakati huu unaumwa sasa vidonda. Vilipona kwa baada ya muda gani?
Kawaida sisi watumiaji wa madawa ya kulewesha, kwanza tunakuwa hatuna ukimwi. Wachache sana ambao wana ukimwi. Madawa ya kulewesha wanatumia sindano.
Wale wanaotumia sindano.
Madawa ya kulewesha ukipata vidonda havifiki hata wiki vinakauka. Baada ya wiki mbili vidonda vikakauka, tukaendelea na mazingira mengine,
Vikakau. Mtaji ukafa sasa.
mtaji ukafa.
Ule wa vidonda ule ukafa.
Ila familia kama familia ikaniweka chini, bwana we, tumechoka na malalamiko yako, tumechoka na nani yako. Haya, nyumba hii hapa, vyumba vyako hivi hapa, utachukua mipango yako, tafuta mke, tafuta nani, oa, kaa uishi.
Ulifanya hivyo?
Kuoa sijaoa,
Ila sasa hivi uko kwenye nyumba yako na vyumba vyako na unachukua kodi yako kama kawaida.
nipo kwenye nyumba yangu na vyumba vyangu, nachukua kodi zangu, haina shida.
Na unga umeacha. Mbona umechelewa kunijibu? Ah, bwana Kibe. Kibe, unga umeacha?
Naam.
Kweli?
Nakunywa pombe sasa hivi mimi.
Mimi ungekuwa nakula unga ningekwambia mishipa yoyote ilikuwa hamna hiyo, mimi ninavyokujua. Hii yote hii mishipa ilipotea. Enzi hizo namjua Kibe, gari limewaka, umshipa hapa kulikuwa hakuna hata mmoja huu, hata mmoja. Na hiyo nakupa mbinu, wewe mwenyewe si unaelewa.
Na hao ngoja walikuwa wanaitafuta hii. Kwanza wale wanania wakikuangalia babu, wanaitafuta hii.
Muhimbili wanaojidunga wale wanakuonea gere.
Babu,
Mako dinda mako stamina.
stamina
Nakubali mwanangu, sema Kibe mwanangu, sasa hivi bodi imerudi. Eti hivi ndo bodi imerudi, huyu ndo Kibe namjua mimi. Sema hapa una afadhali.
bado afadhali.
Hapa afadhali ipo.
Kama ndo nani basi
Tia maji, tia maji, si haba.
tia maji pangu pakavu tia mchuzi.
Sifa moja ya mvuta unga, hii mishipa inapoteaga.
Naam.
Kwa nini?
Wanajidunga, wanatumia sindano.
Hata ukivuta kawaida, wewe mwenyewe wakati unavuta kawaida, hii hapo ilikuwa haipo.
Sio kweli.
Au kuwa nayo Kibe.
Sio kweli.
Mimi nakwambia ukuwa nayo Kibe.
Sio kweli.
Mshipa sasa hivi huo umekomaa, mshipa unauona. Mimi maiki yangu ninayo hii ya kwako.
Hasa kwa sababu unajua hapa tunavyozungumza hivi, mimi nafanya kazi ngumu, nafanya kazi nzito. Kwa hiyo kazi zangu zile ngumu nzito ndio zinanifanyisha mazingira.
Sasa
Lakini wale wateja ambao wanasema wanavuta katika mazingira hawafanyi kazi ngumu, wao bana galakomia, galakomia, hawezi kuwa na mishipa kama hii.
Mswahili.
Kwa sababu watu wanakupenda, kila mtu anataka kukusaidia, kila mtu anataka wewe uwe mfano. Yaani kila mtu anajisikia kuona wewe kwenye safu ukiwa unasujudu, unamsujudia Mwenyezi Mungu. Kila mtu anataka kuona wewe uko na familia yako. Kila mtu anataka amwambie mwanae, umemwona huyu, wewe unaleta ujinga, huyu unamjua. Unajua alipopita huyu, leo karudi kwa Mungu wake. Mimi niko tayari, mjomba yuko tayari. Huyu mwenye TV mwenyewe yuko tayari, na jamii yote, Wakristo, Waislamu, wapagani wako tayari wewe umrudie Mungu na wewe unyoke, wakupigie mfano kwenye jamii. Nini unawaambia vijana?
Vijana wenzangu nawaambia kwamba madawa ya kulewesha sio, tuachane na madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya yanaharibu maisha, yanapoteza sistimu yote ya maisha. Tuyapige vita, tuyaache, tuangalie mazingira ya kimaisha. Madawa sio, bila madawa inawezekana.
Bwana anaitwa Kibelelo, mmoja kati ya vijana ambao anatajwa alikuwa kijana hatari sana. Mwizi huwa hapendi kamera kwa sababu kila alipoiba ama atapoenda kuiba anajulikana wapi atapatikana. Kibelelo kujitokeza mbele ya kamera ni safari yake ya kuacha yale yote ambayo alikuwa ameyatenda yasiyofaa, akiyakataa na kuasa vijana kwamba ipo safari nyingine ya maisha nje ya madawa ya kulevya, nje ya wizi, nje ya vitu vyote visivyofaa. Mjomba wake anatoa rai hapa kwamba endapo Kibelelo atarudi alipotoka kwenye msingi wake wa kiimani, yeye atajitoa kwa ajili yake. Mimi naahidi hivyo nami. Na ahadi ni deni kwa sisi watu wa imani, tunaamini kila ambalo tunaahidi duniani Mwenyezi Mungu atatuuliza hapa. Kibelelo kazi yake kuilinda sisi ahadi yetu kwa Mwenyezi Mungu na kuilinda ahadi yetu sisi wa Tanzania dhidi ya yeye. Mabadiliko yake ndio mafanikio yake katika maisha. Sasa hivi watoto wa mama, vijana na watu wote wanamsogelea na wameendelea kuongea naye, na hii ni safari yake ya maisha kutoka kwenye madawa, wizi na hatari nyingine ambazo jamii zilikuwa zinamkimbia kuja katika jamii iliyokuwepo husika. Hataki tena kusikia madawa na yuko mbioni kupambana na vileo vingine, kwa maana ya pombe anayoitumia sasa, ili aweze kumrejelea Mwenyezi Mungu. Kazi ni kwake yeye, mimi namwachia yeye. Ada ya mja unena muungwana ni kitendo. Vitendo atavifanya yeye muungwana. Mimi ni mchanga pwani na mjomba na Watanzania wote. Wakati ukifika nitarudi tena nikiwa nimeshika kipaza hiki hapa na nikiwa na Kibelelo mawili. Aidha nimsubiri akiwa anatoka kuabudu na niwaambie kwamba yule Kibelelo ambaye tuliokuwa tumekaa naye siku ile ametoka kuzoa taka ndio huyu hapa. Ni wakati wetu wa kumuunga mkono sasa. Asirudi kwenye imani mbaya, aendelee kuabudu na kuijenga familia yake kwa biashara na mtaji mdogo utakaompa ili asimame tena. Bibi ametangulia, dada ametangulia, mama ametangulia, amebaki peke yake na yeye ameligundua hilo. Naendelea kusema siku zote palipokupwa hakuna uvuvi. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao. Uswahilini ndipo ambapo kitovu changu kimezikwa. Ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la huko Uswahilini. Niite Mswahili.
Mswahili.